Njema, habari za mchana.
Safi kabisa.
Hizi simu zenu zina nini? Ama kafa kingwe kale. Halo?
Huku
Unanisikia vizuri?
wakupata, nipo huku kijijini Monduli huku Ziara.
Huko jijini Monduli ziara. Jamani, hebu mpigieni mama yetu kipenzi, watu wanachapa kazi kweli kweli. Kwa leo huko Monduli ziara, lakini pia utahutubia Geita.
Naam mkuu.
Na Geita hii tunataka kama chama kujua utekelezaji wa ilani kwenye sekta yako ya maji.
Naam.
Niko hapa Katoro, Buseresere, Busanda na kona zake zote ndani ya wilaya ya Chato, lakini ndani ya wilaya ya Geita na Geita kwa ujumla. Hebu niambie, pesa za maji zipo?
Naam.
Na kama zipo, lini mradi wa maji unaanza kufanyiwa kazi na wananchi kupata maji katika maeneo?
Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Mwenezi wetu jembe la kazi Paulo Christian Makonda hoye! Ndugu zangu wana Geita na wana Katoro Buseresere, mimi kwa jina naitwa Jumaa Aweso, nimepewa dhamana ya Wizara ya Maji, lakini kwa eneo hilo la Katoro Buseresere nadhani mnakumbuka nilikuja mimi mwenyewe, na moja ya changamoto kubwa sana ilikuwa hapo ni ya maji. Sasa tukasema eneo ambalo watu hawana maji, na Chama cha Mapinduzi kimetuelekeza watu lazima wapate maji. Tukasema kazi ambayo inatakiwa kufanywa hapo ni kufanya kazi watu wapate huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Mwenezi, hapo Katoro Buseresere tuna mradi wa bilioni 6 na sasa hivi upo asilimia 92. Hivi karibuni Mheshimiwa mbunge wa jimbo hilo alikuja kuniomba milioni 500 na tumeshaidhinisha mradi huu ambao upo asilimia 92. Naomba unipe wiki 3, wana Katoro Buseresere wanaenda kunywa maji safi salama na yenye kutosheleza. Lakini eneo lingine kwa eneo la
CCM oye! CCM oye! Waziri mwenyewe kasema nimpe wiki ngapi? Wiki ngapi? Akontele Makonda. Wiki ngapi? Tunataka Mheshimiwa Rais Samia alale usingizi, vijana wake tuchape nini? Haya, wiki tatu nazo Mheshimiwa Waziri Aweso. Twende kwenye ajenda ya pili nataka kusema. Simu zenu hizi jamani. Au zinatetemeka? Haya, piga tena. Ana ajenda moja bado hajaimalizia. CCM oye! Ako kwa menze wiki tatu. Chile nyingi. Eketo twigasha pia makanza kena yonto amenze. Wiki tatu jiko chile shika ntondo tu. Kwa mimi na imani kwamba na Mheshimiwa Waziri. Halo? Abaloki bengwe. Mtafuteni atapatikana tu. Hana shida kijana wa watu. Kwa hiyo la kwanza la maji tumepewa muda wa wiki tatu. Na akasema yeye mwenyewe. Na bahati nzuri ametuambia hapa Dr. Samia ameshatoa bilioni 6.5. Maana yake rais wetu hatumdai. Dr. Samia kwenye upande wa maji kwenye eneo letu hadaiwi. Tunaodaiwa ni sisi wasimamizi wa ilani na watekelezaji wa ilani, si ndio? Mheshimiwa Waziri,
Naam mkuu wangu.
ya kwa pointi ya tatu kwa naisema.
Eneo tumetoa maelekezo mahususi sisi Wizara ya Maji, hasa eneo hili la kanda ya Ziwa, kwamba wanaziwa Victoria lazima litumike kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji kwa mkoa wa Geita na maeneo yote ya kanda ya Ziwa.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa eneo la Geita tuna mradi wa miji 28 na tumepewa maelekezo itakapofika 2025 tuwe na asilimia 95 ya upatikanaji wa maji mjini.
Ndio. Ndio.
Hasa kwa eneo la Geita mjini tuna asilimia 75, lakini sasa hivi tuna mradi mkubwa wa miji 28 zaidi ya dola milioni 500. Kwa eneo la Geita mjini wamepewa zaidi ya bilioni 128, na ninavyozungumza mkandarasi yuko site, ni kazi ambayo imepiganiwa na wabunge wao.
Ndio. Ndio.
Lakini eneo lingine kwa eneo la Chato Tuna mradi wa zaidi ya bilioni 38 ambao umepiganiwa na Mheshimiwa Kalemani, ambao mkandarasi naye yuko site, ni katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji.
Sawa kabisa. Ndio.
Lakini kiufupi, mkoa wa Geita una jumla ya vijiji 489. Tuna vijiji ambavyo vimefikiwa na maji zaidi ya 333. Kwa hiyo mkakati ambao tumepewa na Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha vijiji vyote vinapata huduma ya maji safi na salama. Sasa hivi tumewapa zaidi ya bilioni 24 vijijini kuhakikisha kwamba wanajenga miradi hasa katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, sasa hivi tumeshaidhinisha mradi hapo Bwanga zaidi ya bilioni 1.6 kwa ajili ya kwenda kutatua tatizo la maji eneo la Bwanga, na hivi karibuni tutampa advance payment mkandarasi katika eneo hilo la Bwanga.
Ndio. Sawa kabisa.
Lakini kikubwa ambacho
Endelea Mheshimiwa Waziri. Au engineer ndio anashughulikia mambo. Simna ya ajima. Unajua mimi nataka haya kwa sababu katibu mkuu wangu Comrade Chongolo hata leo asubuhi ameniambia, mwenezi, chapa kazi. Usiogope, usitishwe, una baraka zangu zote kama mwenyekiti wako wa kamati wa secretariat na kiongozi wangu. Haya. Mimi mwenyewe nimekuja nyumbani. Hivi natume no kobo jamenzi. Na menze na tandobo jangu. Na yeye tadoge ya tuleki hamo hali. Tuleki hamo abantu batena menze. Ne gayo tizaka na menze kateho. Na mapalapala katobita nene ntuhu. Toko ya nabo tuhu. Bebe namala. Atamanile. Hello.
Naam Mheshimiwa.
Uko malizia ningefurahi kwa sababu hapa pia kumbe tuko live karibia channel nyingi, TV nyingi zinarusha live. Ningetamani unavotaja tupige aka kakanda kana una ufanisi mzuri Mheshimiwa Waziri, umenimpress. Tuendelee.
Kile ambalo nataka niseme kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Maji ametununulia mitambo 25 ya uchimbaji visima. Kila mkoa una mtambo wake. Kwa hiyo eneo ambalo linahitaji kuchimbwa kisima lazima tuende tukachimbe kisima watu wapate huduma ya maji safi na salama. Lakini ametununulia mitambo ya uchimbaji mabwawa seti 5. Kwa hiyo tumeweka kikanda kila eneo ambalo linahitaji bwawa ambapo tukichimba kisima hatupati maji, tutachimba mabwawa kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini kiufupi, nchi yetu ina takribani vijiji 12,318. Kwa muda mfupi, Mheshimiwa Rais tangu aingie madarakani tumeshafika vijiji 9,675. Tumepakisha zaidi ya vijiji 2,000, na mkakati wetu kupitia wakala wa maji vijijini RUWASA tuna miradi zaidi ya 1,500 ambayo inaendelea. Hii itakapokuwa imekamilika, zaidi ya 85% tunakwenda kufikisha, na ilani ya Chama cha Mapinduzi tunakuwa tumeitekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenezi, mimi nikupongeze sana kwa kazi kubwa ambayo unaoifanya. Sisi wasaidizi tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha Dr. Samia Suluhu Hassan dhamira yake ya kumtoa mwana mama ndoo kichwani inatimilika kwa wakati. Mheshimiwa Mwenezi.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri na tunakutakia kila la heri.